Mahitaji ya fenicha bora na za kisasa, karibu Pangamawe Furniture, wauzaji wa fenicha za aina mbalimbali kama vile sofa aina ya leza na sofa aina ya velvet, vitanda, makabati, meza za TV na meza za chakula. Wapo mjini Njombe, barabara ya 5, mtaa wa Posta. Tembelea duka lao hapa mtaa wa Posta, karibu na kanisa la KKKT Njombe, au wapigie kwa simu namba 0742 95 89 91 au simu namba 0767 50 20 00. Sisi Pangamawe tunasema nyumba ni fenicha. Karibu ufurahie maisha.
Kwa majina naitwa Charles Mataba, nazungumza nikiwa ndani ya hoteli ya HM. Napozungumza nikiwa ndani ya hoteli ya HM, nazungumza kama operation consultant. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya hotel. Tunashauri hoteli kuanzia kudesign, kuchora ramani, ujenzi na kusimamia, lakini pia ni wataalamu wa kuratibu shughuli za hotel. Kwa hiyo tuko hapa kama washauri wakuu wa hii hotel na binafsi sisi ndio tuliofungua awali baada ya kumaliza zoezi la ushauri wakati wa ujenzi, na kazi kubwa ambayo tunaifanya ni kuhakikisha kwamba hoteli zinafanya vizuri. Kwa hiyo baada ya zoezi la usaili huwa tunafanya mafunzo kwa wafanyakazi kuhakikisha kwamba huduma zinakwenda vizuri. Kwa hiyo tuliratibu zoezi hilo, tukatrain wafanyakazi, na maana yake ni kwamba wafanyakazi wanaofanya kazi ndani ya HM Hotel ni wafanyakazi ambao wako kwenye viwango vizuri. Na HM Hotel iko ama inapatikana maeneo ya Njombe mjini, mtaa wa Mloes, jirani kabisa na stendi ya zamani ya mabasi. Inapakana tu na dispensary ya wilaya, na ni hoteli ambayo katika ukanda huu inafanya vizuri kihuduma. Inafanya vizuri kihuduma kutokana na kwamba uratibu na usimamizi ni mzuri, ni uratibu wa kiprofessional kwa sababu unaratibiwa na watu ambao ni wataalamu wa masuala ya hoteli. Lakini pia pongezi kubwa huwa tunampelekea mkurugenzi wa hoteli kwa sababu ni mtu ambaye ana ufahamu wa kutosha, ni mtu ambaye anapenda hoteli yake iendeshwe katika ubora, ni mtu ambaye anapenda kujifunza, kama ambavyo mtu ambaye unataka kufanya vizuri lazima ujifunze. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kazi yake iwe nzuri, na kwa maana hiyo katika ukanda huu ama katika mkoa huu, HM Hotel ni hoteli ambayo kimazingira iko vizuri. Kwanza tunajali usafi, lakini pia kimpangilio iko vizuri kuanzia eneo la mapokezi, eneo la chakula, eneo la jiko, eneo la malazi, lakini pia eneo la ukumbi, kwamba wageni wanapofika wana vikao vyao, tuna mazingira mazuri sana ya ukumbi. Lakini pia wageni wanapofika kwa ajili ya kutafuta huduma za malazi, za chakula, kwa mantiki ambayo nimeizungumza awali ya kwamba nia yetu na target yetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo ni za viwango, na ili kuhakikisha kwamba yale mahitaji ya wateja tunayatimiza. Vijana wetu kuanzia mapokezi ama wafanyakazi wetu kuanzia mapokezi wakiongozwa na receptionist, porter, tumewapanga katika mwonekano mzuri, lakini pia katika utaratibu mzuri wa kupokea wageni, customer care and customer service. Na kadhalika upande wa restaurant, huduma ya chakula, kuna vijana wetu ambao wako smart na wako qualified na wako vizuri kwa habari ya customer care na chakula, kuhakikisha kwamba huduma zinakwenda vizuri za chakula na vinywaji kwa wateja. Lakini pia tuna jiko zuri ambalo limesheheni vyakula vizuri, wapishi wazuri ambao ni very very professional, na vyakula vyetu ni vizuri, ni vyakula vyenye kiwango. Na hoteli yetu inafanya vizuri na inapata wateja wengi ni kutokana na kwamba huduma zetu ni nzuri na wafanyakazi wetu ni wazuri, kwa sababu kila wakati tunawapa training, na hii inasaidia wageni kupishana mahali hapa. Ni hoteli tunaposema ni nzuri, na kwa sababu huduma zetu ni nzuri, asilimia kubwa wageni, ili upate nafasi ya kulala katika hoteli yetu ni lazima ufanye booking, piga simu kabla ya kufika. Ukweli ni kwamba ukija moja kwa moja tu kwamba uje utafutie chumba hapo uwezo kukipata. Kwa hiyo mwishoni nitatoa mawasiliano yetu kuhakikisha kwamba unapotaka kuja ndani ya hoteli yetu usikose huduma ambayo umetamani kuipata ndani ya hoteli yetu. Kwa hiyo pia tukizungumzia upande wa vyumba, vyumba vyetu ni vizuri. Tuna vyumba vya aina tatu. Tuna single standard, tuna double room, tuna twin, na zote zina nafasi ya kutosha. Ni room ambazo ziko equipped, tumeziarrange katika utaratibu mzuri, lakini zina vitendea kazi vyote ambavyo vinahitajika ndani ya chumba. Lakini pia Mteja anapokuwa ndani ya hoteli yetu, tunajali sana, tunajali kwa habari ya ni lazima ile customer care, sura ile ya customer care tuivae, maana yake ni kwamba lazima tuwe na smiling face. Lakini pia mteja wetu anapoingia mahali hapa, aidha anataka kula, tuna Njombe, mazingira haya ni mazingira baridi. Kwa hiyo sisi tunachojali ni kwamba kuhakikisha mteja wetu hapati shida, na ili asipate shida tunahakikisha mteja wetu anapoingia restaurant yetu, kabla hajaagiza anapokuwa ameagiza chakula, wakati anasubiria chakula kinatengenezwa, sisi tunahakikisha tunampatia aidha kahawa ama tunampatia Milo ama tunampatia kokoa au tunampatia chai. Hiyo ni chaguo la mteja, ili wakati anasubiria chakula basi mwili anaupasha, anautoa kwenye hali ya baridi ambayo inazoeleka katika mazingira haya, kuyaleta katika hali ambayo ni ya joto. Lakini pia hata mteja wetu wa chumbani, unapokuwa chumbani, mbali na huduma zingine ambazo tunazitoa, lakini pia tunahakikisha kwamba unapokuwa umeshalipia chumba chako kuingia chumbani, unasindikizwa na kikombe cha kahawa ambacho kinasiviwa kwenye seti yake ambayo ni teapot. Kwa hiyo unapokuwa chumbani utasema unachotaka, kama ni Milo, coffee, tea, ginger tea, tunakuletea. Hizo ni ofa ambazo tunazitoa kwa wateja wetu kuhakikisha ya kwamba unapokuwa ndani ya HM haujuti. Tunatamani sana mteja unapokuwa ndani ya HM uone uko zaidi ya nyumbani kwako, na actually HM inajali kuliko ambavyo wewe unavyodhania. Lakini pia mbali na hizi huduma tunaziita ni za kawaida, pia tuna huduma kubwa kwa wateja wetu wa vyumbani. Tunajali sana kwenye huduma ya chai asubuhi. Buffet yetu ya chai tumeiweka kwenye mpangilio mzuri, ratiba nzuri, kiasi kwamba ukilala HM ukapata buffet yetu ya chai asubuhi, sio rahisi kutamani kula chakula cha mchana. Kwa hiyo ni hoteli ambayo imekaa katika ubora na inazingatia ubora na inasimamia ubora halisi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba tukizungumza tu kwa habari ya huduma bora, HM ni namba moja. Lakini pia tukizungumza habari ya customer care, HM ni namba moja. Lakini tukizungumza habari ya quality of staff, habari ya wafanyakazi wenye ubora, HM Hotel ni namba moja. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, popote unapokuwa unaposikiliza habari hii, ni kwamba unapofikiri kusafiri kuja maeneo ama mwambao wa Njombe, hebu tafadhali iwaze HM Hotel, kwa sababu ni hoteli ambayo inakupa huduma ambayo ni zaidi ya tiba. Na kwa maana hiyo ni kwamba unapohitaji kufika HM Hotel, namba zetu za mawasiliano ni
Kabla ya mawasiliano, vipi kuhusu ulinzi na parking?
Asante sana. Ni hoteli pia, mbali na hizo huduma tulizosema, tuna parking nzuri, parking ambayo ni salama, parking ambayo ni masaa 24, parking ambayo ukipaki gari yako utalala usingizi bila kuwaza nini kitatokea. Kwa hiyo pia usalama ni mkubwa sana kwa habari ya parking. Tuna askari ambao wamefuzu mafunzo kabisa kiaskari, na pia tunakuwa na maaskari pia wa silaha. Kwa hiyo huduma za security ziko katika ubora wa hali ya juu kabisa.
Na unawaambia nini watu ambao wanapita mkoa wa Njombe? Kuna watu wanaenda pita Njombe, wanaenda Mbeya, wengine wanaenda Songea mpaka nchi za nje huko. Pengine unawaambia nini kuhusu HM Hoteli kwa huduma, lakini vile vile kuna watalii ambao wanakuja kutalii nyanda za juu kusini.
Asante sana. Kwa kuzingatia kwamba mwambao huu wa Njombe ni mwambao ambao umejikita kwenye kilimo, lakini pia kuna mradi wa makaa mawe ambao unataka kufunguliwa maeneo ya Ludewa. Ni kwa maelezo niliyotoa awali ni kwamba hakuna mtu anayesafiri na nyumba. Actually ndio maana tuna hizi nyumba za kitalii. Na kwa kuwa mtu asafiri na nyumba, ukifika maeneo haya, sehemu sahihi ya kurelax, sehemu sahihi ya kuishi kwa amani na furaha ni HM Hotel. Kwa hiyo mtu yeyote kutoka mkoa wowote, nchi yoyote, taifa lolote, anapofikiri kusafiri kuja mwambao huu wa kanda hizi, awaze sana kufikia ndani ya HM Hotel, kwa sababu HM Hotel ndo tiba ya mahitaji yako.
Vipi kuhusu gharama kwa maana ya bei?
Asante sana. Gharama zetu ni nafuu, ni nafuu na ni rafiki. Ni rafiki kwa sababu mtu yeyote anaweza akazi afford.
Anaweza kazi afford mtu yoyote kwa sababu tumetenga room zetu katika category mbalimbali kama nilivyosema kwamba tuna single, tuna double, tuna twin na kadhalika. Na hizo tunazitofautisha pia kigharama. Kwa hiyo kuna room yenye gharama ya chini, ya kati na ya juu. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akapata huduma, na kwa sababu vyumba vyetu pia tuna vyumba vingi ambavyo chumba cha gharama yote unayohitaji unaweza ukaipata. Cha msingi ni kukumbuka kupiga simu kabla hujafika HM Hotel. Ndugu mtazamaji, kama nilivyosema, unapohitaji kufika ndani ya hoteli yetu ambapo tumesema ni hoteli bora kabisa katika ukanda huu, lakini katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa mawasiliano nimesema unaweza ukatupata kwa namba za simu 255 739 369 783 ambapo itapokelewa na mhudumu wetu wa mapokezi. Lakini pia unaweza ukatupata kwa namba za simu 255 767 728 149 ambapo watapokea manager wa hotel ama hotel consultant. Pia unaweza ukatupata kwa email info@hmhotel.co.tz au manager@hmhotel.co.tz. Karibuni sana HM Hotel. Kama nilivyosema kwamba tuna vyumba vya aina tofauti tofauti. Hiki ni aina nyingine ya chumba ambayo ni single standard ambayo inaruhusu mteja mmoja kulala. Kwa hiyo ni chumba ambacho pia kiko vizuri na mahitaji ni sawasawa ambavyo mahitaji yanapatikana kwenye vyumba vingine. Kwa mteja wetu anapata huduma sawa na jinsi ambavyo anapata wateja huduma zingine za breakfast na kadhalika. Asante sana. Asante. Ndugu mtazamaji, kama ambavyo nimezungumza awali kwamba hoteli yetu ina vyumba vya aina nyingi kuhakikisha ya kwamba inahudumia wateja wa matabaka mbalimbali ama wa uwezo wa aina tofauti tofauti. Kwamba tunapokuwa na single maana yake gharama yake ni ndogo, tunapokuwa na double gharama yake inapanda kidogo, tunapokuwa na twin bed kama chumba kinavyoonekana cha namna hii gharama yake pia inaongezeka kidogo, kwa sababu twin bed ni chumba ambacho kinaruhusu wateja wa jinsia mbili zinazofanana kukitumia hiki chumba. Lakini unaweza kukuta ni vijana wanaenda chuo, jinsia ya kike wanaenda chuo. Sasa kuliko kuwalaza vyumba viwili tofauti wakati ni wanafunzi na gharama ni ndogo, kunakuwa na chumba maalum cha namna hii ambacho wanaweza wakashare wakalala kila mmoja kwenye kitanda chake. Lakini pia wateja hao wanapolala kwenye chumba cha aina hii twin bed, wote wanapata huduma ya chai kama kawaida, huduma ya breakfast kama kawaida, na huduma zingine zote ambazo wanapewa wateja wengine kulingana na aina ya vyumba kama kawaida.
Karibu mkoani Njombe kwa huduma za malazi. Karibu HM Hoteli yenye kila aina ya huduma zikiwemo chakula, malazi na parking ya magari. Ukiwa hapa HM Hoteli utapata huduma ya malazi kwa vyumba vya aina mbalimbali kwa bei tofauti, pamoja na huduma bora kutoka kwa wahudumu waliobobea kwa huduma za hoteli. HM Hoteli inapatikana Njombe mjini, eneo la stendi ya zamani. Unaweza kuweka oda ya vyumba au chakula kwa njia ya simu. Wasiliana nasi kwa simu namba 0739 36 97 83 au simu namba 0767 72 81 49. Kwa huduma bora ya malazi na chakula, fika HM Hoteli.